Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim wa ba'd. Awali ya yote, wapenzi watizamaji na wasikilizaji kwa audio, nichukue fursa hii kutoa tangazo adhimu insha Allahu taala. Ama karib, tuna safari ya kidawa ya kuja katika nchi ya Kenya insha Allah, Mwenyezi Mungu atakapopenda. Tuliarifisha tokea juzi, lakini kwa dharura za kibinadamu safari kama ile haijapata kuwepo. Leo ni Agosti tarehe 14, 2026, ambayo siku ya leo ni siku ya Ijumaa. Insha Allahu taala, Allah akipenda, Ijumaa ijayo tunaweza tukasalia Masjidi Musa au Sakina au msikiti wote ule mkubwa pale Mombasa, katika misikiti ambayo tumeweza kusali na kufanya da'wa. Kwa hiyo busatu letu hili litakuja insha Allah, na safari hii tunatarajia kukuleteni chuma cha Mkuranga na Sheikh Omar Muhia radhiallahu ta'ala anhuma. Lakini pia wiki iliyopita tulikuwa na ndugu yetu Sheikh Shafi, alifanya uzinduzi wa kitabu hiki ambacho kitabu hiki kimeelezwa katika kona mbalimbali, na si hiki peke yake, kuna vingine vinakuja. Kwa hiyo pia najua watu wa Kenya wengi wanahitaji nakala hii, inshallah pia tutakuja nayo huko. Lakini pia Sheikh Shafi amepata kusoma huko na kuishi huko. Kwa hiyo pia safari hii atatupeleka tukiwa naye, tunaishiaga Mombasa pale. Safari hii tutaenda Malindi na kila sehemu. Kwa hiyo tunatarajia kina eti jina lanitoka sasa hivi, maktaba inayotembea Sheikh na kusoma watupokee insha Allahu taala, na kina Sheikh Al-Hatimi tunakuja huko safari hii insha Allahu taala. Bila shaka salamu hizi watazipata na ni vipenzi vyetu insha Allahu taala, kina Sheikh Izzuddin wote tunakuja. Lakini pia kwa upande wa pili, Mombasa tumeweka branch muda mrefu sana, sehemu inaitwa Mwangi Samaki, Guraya Mwangi Samaki, pale tumeweka branch. Miezi ya karibuni ndo tulifunga kwa muda, lakini hivi sasa tutakuja tutaifungua tena rasmi. Lakini pia tutafanya na visomo vya ruqya dhidi ya mashaitani. Na Mombasa watu wanaumwa. Mimi katika matibabu yangu nilishangaa kufika Mombasa kukuta maradhi mengi, hata mengine nilienda kuyajulia huko huko. Lakini nashukuru sana wenye hasad tulidili nalo, nao wakakaa sawa. Kama kawaida, maukhta hao mnaowaona, dada zetu, mama zetu hawa huku, alhamdulillah, watacheza play zote. Tutakapofungua safari hii tutasema senta yetu iko wapi. Basi nafikiri safari hii Nairobi tutaweka senta, Malindi na Mombasa, na upande wa wanawake watashughulikiwa na wanawake kuanzia mambo ya hijama na mambo ya visomo, japo visomo wapo makari hao mashallah, mahafidh wa Qur'ani wapo. Tutashughulika kama kawaida yetu pale Mombasa insha Allahu taala. Na kina mama naona timu imeenea. Kwa hiyo insha Allahu taala siku ya Alhamis tutaambiana tena tunasali msikiti gani. Tutatembelea ziara zote, na sisi tupo tayari safari hii wanapokusanyika wanafunzi, lakini kwenye mashule, kwenye madarisi za kina mama, za kina baba, kwenye mikusanyiko kote tupo kama mshale, tutazungumza na wao insha Allahu taala.
Na tushawahi kufika Mombasa tukakaa mwezi. Safari hii kutokana na haja ya maeneo, Sheikh Shafi ndo atatuambia tukae muda gani. Lakini pia tutakubebeni zawadi ya madawa, kwa sababu isiwe mgeni kafika saa mwenyeji anahangaika. Hatutarajii kukuombeni nauli wala chochote, ila tunatarajia kukufaeni insha Allahu Taala. Tutatoa namba tukiwa pale, lakini kwa sasa hivi nitaarifisha namba moja ya Safaricom. Hii 011 011 937969. Ukitupigia hii ni namba ya Safaricom, tupigie ukiwa pale. Lakini pengine ikawa busy sana, basi unaweza ukatupigia kwa WhatsApp namba hizi hapa za Tanzania insha Allahu Taala. Tupigie kwa WhatsApp namba hizi za Tanzania ambazo utatupata tukiwa ofisini. Lakini pia wale watu ambao wanatoka nchi mbalimbali, wale watu wa Ujerumani, watu wa Ulaya, watu wa China ambao wanakuja wasiogope kuja, bado hatujatoka, na hata tukitoka mikono yetu ni mirefu sana. Ofisi sisi hatufungi, si siku ya sikukuu wala siku gani, bado tunaendelea. Ilikuwa leo niwe Mombasa, nilitarajia Ijumaa ya leo nisalie kule, lakini wametoka watu kama familia upande wa Nairobi na wengine wanatoka sikumbuki ni nchi gani, nikawapa nafasi kidogo. Lakini mkusanyiko wetu huu tutakuja sote kwa pamoja insha Allahu Taala, Allah akipenda, na tutamuomba bado Sheikh Shafi atubebee kile kitabu. Lakini pia mjiandae kwenye mahol kuwapokea kina Sheikh Omar Muhia pamoja na chuma cha Mkuranga, kama mambo yatakuwa mazuri. Waendeleeni, waandalieni mazingira insha Allahu Taala. Kwa umuhimu wake tutakuja na dawa nyingi, lakini kuna masala ya mashetani na dawa zake kwa ajili ya kijicho na hasad, lakini pia kwa ajili ya ruqya za kawaida kupayuka payuka, lakini pia kwa ajili ya kutoa vile vitu vigumu. Madawa ndo kama yote mnayoyaona. Kwa hiyo jiandaeni insha Allahu Taala, tutakuja. Taarifa yetu tunarudia kusema, ikiwa leo ni tarehe 14 katika Agosti 2026, tuhesabieni siku. Sisi huku Tanzania leo ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tutakaa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kuanzia Jumatano Alhamis tutafanya fikra ya safari, na wenye kuweka booking mapema basi tumieni namba hiyo. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.